Kwa hiyo ndugu yangu mwana Simba, sio tu kwamba unakwenda uwanjani kushangilia, lakini unakwenda uwanjani kuisaidia na kuipeleka Simba yako robo fainali. Nani hapa kati yetu hataki kuisaidia Simba yake kupata mafanikio? Hakuna mwana Simba wa hivyo, labda mamluki. Lakini wana Simba wote wenye damu na roho ya Simba wanataka kuipeleka Simba yao robo fainali. Na kama unataka hivyo, maana yake tarehe 2 Jumamosi tuungane kwa pamoja wana Simba, twende tuipeleke Simba yetu robo fainali. Na mimi naamini, na huo ndio ukweli na utabaki kuwa hivyo, wana Simba tukiamua jambo letu, tukasema kwa pamoja na waitu tunaitaka hii robo fainali, hakuna wa kutuzuia. Mara nyingi tunalalamika, sijui fulani katia mkono mechi yetu, fulani kafanyaje mechi yetu, kwa sababu sisi wenyewe wana Simba hatujaamua kusimama imara na Simba yetu. Wana Simba tukiamua kusimama sawa sawa na Simba yetu, hakuna kiumbe yeyote, iwe binadamu wa kawaida ama jini, anayeweza kutia mkono kwenye mechi zetu. Simba Sports Club, tukiona tuna mtu anaingilia mechi yetu, basi tufahamu ya kwamba huyo mtu tumemkaribisha wenyewe. Lakini wana Simba kwa umoja wetu, kwa nguvu yetu, kwa mshikamano wetu, tukaamua kusimama madhubuti kuanzia kwenye matawi yetu, hakuna mtu yoyote anayeweza kutia mkono mechi yetu, na atakayegusa atasimulia yeye na vizazi vyake vijavyo ambavyo vitamkuta hapa duniani. Kwa kuwa sisi tumeamua kuwaachia wao wachezee mechi zetu, ndiyo maana unaona tunalalamika. Lakini tukisimama imara, hakuna mtu anaweza kaigusa Simba. Sisi tumeitwa Simba Sports Club, maana yake ni kwamba tunapaswa kuishi kwenye miiko ile ile ya kisimba. Kuna swala anaweza akamtingishia sharubu Simba Sports? Kama hakuna mnyama yoyote mbugani anaweza akamchezea Simba, basi hakuna timu yoyote Tanzania hii inaweza ikaisumbua Simba. Tukisimama imara wana Simba, hakuna mtu anaweza kuthubutu kutia mkono kwenye mechi, na atakaye jaribu.
Wewe usiku unanioga, asubuhi unasalimia. Usiku
Mpira ni burudani, lakini mpira ni vita. Lazima tutambue hilo wana Simba. Mpira ni burudani, lakini mpira ni vita. Unapotafuta matokeo unaingia kwenye vita, na kwenye vita hakuna kucheka na kima. Kwa hapa tulikofikia hakuna kucheka na mtu. Ni sisi wana Simba kushikamana na kumnyoa Jwaneng Galaxy, kuhakikisha ya kwamba Jwaneng Galaxy anakufa vibaya hapa Benjamin Mkapa, na yeyote atakayejifanya kiherehere tunaruka naye vibaya vibaya.
tumepanda milima.
Hii wiki nzima sisi tupo kwenye vita Simba Sports Club, na kila mwana Simba atambue ya kwamba yupo kwenye vita. Kila mmoja anafahamu hali itakuwa tofauti kiasi gani tukishindwa kumfunga Jwaneng siku ya tarehe 2. Kila mmoja anafahamu. Sasa tusisubiri hiyo hali itokee, tupigane vita ya ardhini, tupigane vita ya majini, tupigane vita ya angani, mnyama aende robo finali. Na hii vita haina mwenyewe, hii vita ni ya kila mwana Simba. Kila mwana Simba abebe silaha yake, twende kwenye hii vita, mnyama aingie robo fainali. Silaha ziko nyingi, lakini silaha ya mwisho kabisa ni tiketi yako ya shilingi 5,000, ni tiketi yako ya shilingi 10,000.
Tiketi yako ya shilingi 20,000, shilingi 30,000. Hiyo ndiyo silaha yako ya mwisho ya kwenda kupata ushindi kwenye hii vita. Twendeni wana Simba, twendeni kifua mbele, twendeni kwa kujiamini. Hatujawahi kuangusha kwenye mechi kama hizi na hatutawaangusha Jumamosi, na mnyama anakwenda robo fainali kama ambavyo tumefanya miaka yote. Wazandiki wanatuombea tusiende robo fainali, wanataka waende robo fainali peke yao. Hao ni Wazandiki. Wana roho mbaya eh? Faida hebu nipe hiyo ya roho mbaya.
Hayo maneno yao wache waongee, mama muda ukifika watachana mkeka.
Wacha waongee,
Hayo maneno yao mwanangu, muda ukifika watachana mkeka. Hayo maneno yao nasema muda ukifika watachana mkeka. Hayo maneno yao mwanangu, muda ukifika watachana mkeka. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba,
bado ile ya roho mbaya. Hiyo roho mbaya umezaliwa nayo.
hiyo roho mbaya umezaliwa nayo, hiyo roho mbaya utakufa nayo, hiyo roho mbaya utazeeka nayo. Aya lololo bakola oh bakola oh bakola oh bakola oh bakola oh. Mbaya umezaliwa nayo, hiyo roho mbaya utakufa nayo, hiyo roho mbaya utazeeka nayo. Aya lololo bakola oh bakola oh bakola oh. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, wenye roho mbaya hawataki twende robo fainali. Visalata mtaa hawataki twende robo fainali, lakini tunawaambia tu hawana namna yeyote ya kumzuia Simba asiende robo fainali. Haipo hiyo namna ya kumzuia Simba asiende robo fainali. Hizi ni shughuli zetu za kila siku, na mnyama atakwenda robo fainali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini lazima utambue ya kwamba vita ni kubwa. Tunacheza na Jwaneng, tunacheza na Wydad na wenye roho mbaya wengine. Maana yake ni kwamba hii vita ili tuweze kushinda tunahitaji nguvu ya pamoja wanasimba, tunahitaji kushikamana wanasimba, na tunahitaji kuja kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 2 Jumamosi. Kwa pamoja tunakwenda kutimiza azma yetu. Nimeona taarifa kadha kwamba Jwaneng anatuma mwakilishi wake kuja kuiangalia mechi yetu. Sisi tunamwambia Jwaneng, Wydad kwamba anakuja kuangalia hii mechi kama mipango itakwenda sawa sawa. Tunamkaribisha sio tu Wydad, waje wa Morocco wote kuiangalia hiyo mechi. Hakuna kitakachobadilika. Shoga yake Jwaneng anakufa hapo, mnyama anakwenda robo finali. Wydad alipotea step mwenyewe wakati tunamfunga goli 2 hapa Benjamin Mkapa. Kuruhusu kwake goli 2 ndiyo ilikuwa kifo chake, hakuna kingine kitakachomsaidia. Safari hii anaishia hatua ya makundi. ASEC Mimosas na mnyama Simba Sports tunakwenda robo finali. Kwa hiyo hata atume mwakilishi, hata atume nani, ili mradi alishakufa bao 2 Benjamin Mkapa, manake ni kwamba shughuli yake imeishia hapo, hakuna kitakachobadilika. Tunampelekea pumzi ya moto Jwaneng Galaxy Mnyama anakwenda zake robo finali. Na kuwakumbusha tu ndugu zangu wana Simba, wala hatuna pressure ya kutaka kufunga magoli mengi. Mnyama goli moja tu anakwenda zake robo finali.
We inanibala sana,